Jesus mwamba sio mwamba.
Mwamba mwanangu.
Oya mwanangu, kuna story moja ya mwamba mmoja anaitwa Yefta.
Yefta.
Huyo hapo Yefta alikuja baadaye akaja kwa king na kamanda mkuu, yani ngumijiwe wa Israeli.
Jesus alikuwa na wanaye hawa wawili ambao wametrendi sana.
Wawili.
Wanaye wengine nini alikuwa nao nini kina nini walikuwa, lakini kuna huyo Yuda Boy, afu kuna huyo Petero.
Yuda Boy na Petro, Petero.
Huyo Petero huyo hapo.
Okay.
Oh, yaani kilichokushangaza ni kwamba nini wao huyo hapa Yuda Boy na Petero wote hao walikuwa wanakaga karibu na Jesus yani. Yaani Jesus alikuwa katikati, wanafunzi walikuwa wanakaga hivi.
Ndio.
Petero alikuwa hapa, hapo kuna Yohana, alafu Yuda yuko hapo karibu karibu.
Pembeni. Mzee wa protocol.
Yuda alikuwa anashika mavumba nini, alikuwa ndo anashika mipunga, umeona bwana. Alafu wana wametembea na Yesu siku zote. Wewe imagine mwanangu wa jamaa wametembea na Yesu siku zote, lakini ile wao amekuja amemletea usnitch. Yaani kwa nini aje amletee usnitch na ni mwanae wako naye kila siku? Kashamuona mwamba ametoa mapepo mara kibao mwanangu.
Ngoja nivae kofia ya kisela. Yaani ngoja nivae kisela hapa. Nikuoneshe, ngoja niiweke hivi.
Ah, unageuza nyuma kabisa kaka.
Jesus mwamba sio mwamba.
Mwamba mwanangu.
Oya mwanangu, kuna story moja ya mwamba mmoja anaitwa Yefta.
Yefta.
Huyo hapo Yefta alikuja baadaye akaja kwa king na kamanda mkuu, yani ngumijiwe wa Israeli.
Ah ah.
Ila story ya Yefta inaanza vipi mwanangu? Huyo Yefta baba yao amefariki. Lakini Yefta alikuwa mtoto wa nje, afu wanasema Biblia inaandika alikuwa ni mwana wa kahaba. Ina maana yani sio kwamba mzee wake alitembea na mwanamke yote tu akujiheshimu, hamna.
Mwana wa Kaba.
Alikuwa na kicheche chake fulani hicho, piga garagaza.
Kicheche ndo dada, ndo Kaba.
Kicheche yani ni mchepuko lakini ni kahaba. Yani ni dada poa.
Ndo kicheche.
Kuna kicheche chake fulani.
Kicheche sio mdudu.
Hicho kicheche chenyewe sasa hicho hapo. Flex anaelewa.
Elda.
Yaani Flex anaelewa hicho kicheche cha mshua. Hata huku na huku mshua kile kicheche akapata mtoto. Huyo mtoto ndo Yefta. Kwa hiyo ndugu zake waliozaliwa ndani nini waliozaliwa na wanawake wengine nini ambao mama zao ni watu wanaoheshimika, wakawa wanamchukulia Yefta kama namna gani? Huyu hapa anatutia aibu, mtoto wa kicheche na nini, yani mtoto wa kicheche cha naye Farao huyu.
Vipi? Ah.
Bwana mshua si akadedi, mshua kudedi, jamaa wakamnyima urithi.
We?
Wakamwambia wewe ulambi hapa. Wewe hata bakora mshua uchukui. Hata bakora mshua uchukui.
Yaani kama kile kifimbo hapo.
Wewe ulambi. Wewe hata kofia, hata kama mzee alikuwa na makobazi uchukui.
Wako basi nini mnade?
Ni sendozi. Gabata kama mzee alikuwa na makobazi wewe ulambi. Yaani wewe utakachoona hapa ni jeneza na vumbi, udongo kwa udongo, jivu kwa jivu. Tembea. Boya mmoja mtoto wa kahaba.
Atakachokiona ni jeneza na vumbi.
Jivu, jeneza, jeneza na vumbi. Yaani utachomalizia hapa ni vumbi kwa vumbi, udongo kwa udongo. Mzee, yaani neno utakalolisikia la mwisho hapa ni vita umeimaliza.
Vita umeipiga?
Akamwambia, vita umeipiga, kazi umeimaliza. Na mzee kazi yake ameimaliza na wewe umemalizika. Chapa mwendo boya. Yefta akaangalia akaona fresh wanangu, mtu si nyau. Mimi natembea. Yefta akaondoka. Akaenda huko mbele mbele, kuna mji ulikuwa unaitwa, ule mji ulikuwa unaitwaje? Najaribu kuukumbuka ule mji ulikuwa unaitwaje. Akaenda zake huko huko akaenda.
Huo huo kaka.
Hii story inapatikana Waamuzi 11:12. Bwana Yefta alivyoenda huko, mwanangu huku na huku, mwanangu akamwambia mwanangu twendeni huko Tobu tukamfuate muuni. Huyo jamaa alikuwa anakaa Tobu. Akamwambia sikia nikwambie kitu mwanangu. Tunajua wewe ni ndugu yetu. Sasa hivi ndio mnaniona ni ndugu yenu.
Sasa hivi.
Yesu mliniambia mimi silambi pale, ni mimi nitakachosikia ni vumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Leo nimekuwa ndugu yenu.
Vita umeipiga, mwendo umeumaliza.
Na vita umeipiga wewe ndio umemaliza. Akamwambia sikiza mwanangu bro, usifanye hivyo. Unajua ndio zile watu wanakuambia usicheze naye ukiwa mkubwa, anakuambia kamsalimieni kaka yenu yuko huko mjini. Akamwambia mimi siji mwanangu. Akamwambia wazee wakamwambia tunakuomba. Tukienda tukishinda hii vita baba, wewe utakuwa kiongozi wetu. Akamwambia mnasemaje?
We. Wa.
Apieni. Wakamwambia, wakamwapia kwa jina la Mungu.
Api.
Na zamani watu walikuwa wanaheshimu viapo, sio kama sasa hizi. Mtu anaweka mkono kwenye Bible alafu anazingua, anaapa vitu vya uongo, anasema uongo mahakamani.
Afu wazee wamekufuata.
Hiyo akamwambia ukweli. Wewe muuni akawachukua wasela akamwambia wanangu we, wanaume watu woi, watu kwa kiwashi, tukitoka huko mwanangu wengi huku mtakuwa mawaziri, wengine mtakuwa makamishna huku mwenyewe huko mikoa tukakichafue.
Cheche gang. Oi. Ndio. Makamanda nini? Mabrigadia.
Wauni wakaona tuna cha kupoteza, twenzetu. Panga zikanolewa cha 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 cha, mishale mgongoni. Oya hiyo mwanangu kama Osman Bey mbele.
Makobanzi.
Makobazi yao yakivuta wamefunga mwanangu wakamsha.
Kama Osman nani? Osman Bey.
Kama Osman Bey hiyo juu ya farasi mzee nganga panga la shingo panga la roho mkuki mgongoni. Jamaa akamuomba Mungu, akamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikishinda hii vita nikirudi cha kwanza nitakachokutana nacho mlangoni nitatoa kafara.
Oh my God.
Akamsha. Jamaa akaenda mle akatembeza panga mzee nganga ngatia vitasa tia vitasa. Kweli wakashinda mwanangu. Wakashinda wakarudi, muuni akawa mfalme wao.
Ndio.
Narudi hapo mtu si nyau. Usimkatie tamaa, Mungu anywe chai.
Umeona bwana. Wewe inawezekana kwenu wamekukataa. Inawezekana kwenu wanakuona wewe ni mbeba mzigo, mtu wa kupokea wageni. Inawezekana hata kwenye familia wanakuona wewe namna gani. Yaani wewe mgonjwa anaumwa mpaka anafariki, wewe taarifa unapewa mwishoni. Unaambia bwana fulani kafariki, aliumwa, ambia ah, sasa mbona mkuniambia? Nimekuambia ungesaidia nini? Tungekwambia ili ufanyaje ulie? Au tulikwambia ili uende kukajazani hospitali pale ndo kashakufa.
Ndo mtu si nyama.
Mtu si nyau, usimkatie tamaa. Mungu yupo. Mungu ana sababu na kila mtu.
Kabisa.
Inawezekana watu wamekudharau, watu wamekusaliti, watu wamekunyang'anya mpaka kile kilichokuwa ni haki yako. Lakini we muombe Mungu. One day Mungu anajua cha kufanya. Mungu atakuheshimisha.
Kabisa.
Mungu atakurudisha kwenye fomu.
I like that. Amen.
Mungu ndio anajua kesho yako.
Amen.
Mungu hajali kama watu wanakuchukuliaje. Yeye anajua anavyokuchukulia wewe, ni mwanae.
Exactly. Exactly. Exactly.
We muombe tu atakupa. Umefukuzwa kazi kwa kuonewa, umenyimwa urithi wako kwa kuonewa, watu wamekupikia maji, wamekusagia kunguni. Watu wamekusagia kunguni ofisini, chuo, kusagia kunguni yani leo watu wanakupa kesi si yako.
Ndo vipi sasa?
Yaani watu wanakisha mpaka upasuke, yani wanakusagia kunguni, yani ile kusagia kunguni.
Ndo kunguni?
Umewahi kusoma, sema wewe hujasoma shule zetu hizi.
Ah, kaka.
Kunguni ananuka. Umewahi kusikia kunguni anavonuka?
Sasa mdogo ataonekana.
Lakini ukimsaga hivi kunguni, mwanangu, harufu ya kunguni ni mbaya sana.
Ah.
Waulize watu waliosoma boarding siku ya kufungua shule, kunguni inakuwaje? We, hata kama amekusagia kunguni vipi, Mungu yupo. Na Mungu anaweza kumnyanyua yeyote.
Kabisa.
Mtu si nyau.
Jesus alikuwa na wanaye hawa wawili ambao wametrendi sana.
Wawili.
Wanaye wengine nini alikuwa nao nini kina nini walikuwa, lakini kuna huyo Yuda boy, afu kuna huyo Petero.
Yuda boy na Petro, Petero.
Huyo Petero huyo hapo.
Okay.
Yaani kitu cha kushangaza ni kwamba nini wao huyo hapa Yuda boy na Petero wote hao walikuwa wanakaga karibu na Jesus yani. Yaani Jesus alikuwa katikati, wanafunzi walikuwa wanakaga hivi.
Ndio.
Petero alikuwa hapa, hapo kuna Yohana, alafu Yuda yuko hapo karibu karibu.
Pembeni. Mzee wa protocol.
Yuda alikuwa anashika mavumba nini, alikuwa anashika mipunga, umeona bwana. Alafu wana wametembea na Yesu siku zote. Wewe imagine mwanangu wa jamaa ametembea na Yesu siku zote, lakini ile wao amekuja amemletea usnitch. Yaani kwa nini aje amletee usnitch na ni mwanae wako naye kila siku? Kashamuona mwamba ametoa mapepo mara kibao mwanangu, umeniona? Lakini ile akaona wao sikiza, ngoja mimi nivute mavumba.
Akuogopa.
Mimi navuta mpunga na nanyosha.
We.
Ujue nini, Yuda boy alikuwa kashamuonaga Jesus mara kibao, wale wana walikuwa wanataka wamdavile nini. Alafu Jesus kama ile anawakataa, wanamkosa, anapita katikati yao ile nyiwa, ananyosha.
Eti nyua.
Kwa hiyo Yuda boy akaona wao mimi navuta mpunga, hawa wajinga mimi nachukua mpunga, afu akija kumshika akisepa mimi siko nao. Kwa baadaye akakuja kumwambia wewe mwanangu mbona amepotea? Ah, oa, usilete mazoea mwanangu.
Kumbe ndio kwa mpango wake.
Yaani Yuda boy Yesu ameshamuona Yesu mara kibao akiwatoka wana.
Kwa hiyo anataka hela tu kumbe.
Yaani ile kuna sawa anataka kumshika afu yeye anaamsha.
Anaamsha.
Yuda boy akaleta akili za Kichaga akaona oya, acha nitembee na hii hela hapa. Yuda boy akaleta akili za Kichaga. Kwa mbona kama hela imekaa bure iko wazi wazi hapa nini? Umeona bwana?
Hapo sinajua huyu mtu lazima ataamsha, tuwezi mpata.
Akamwambia yeye akasema ngoja ngoja hawa ni juu yao, ngoja ni wasololi. Akamwambia ni wasololi.
Waso, nini waso?
Unaona mzigo hapo ni aje? Au mavumba yako hapo nini?
Ah, kiungo.
Bablinyo wa mavumba mnayo nini?
Bablinyo.
Akamwambia wewe mavumba yako. Akamwambia sasa fanyeni hivi namna gani ikifika pale nampiga kumbato.
No.
Na mchapa na busu ndo huyo. Kwa sababu washikaji walikuwa na midevu yani ile wote walikuwa na midevu.
Huyo?
Kwa hiyo watu wanashindwa kujua Jesus ni yupi hapa.
Upi?
Akamwambia hivyo vitu vidogo mpunga wangu unao.
No. No.
Sababisha bablinyo mapene nini?
Iya hapa shika.
Akafuta fuba lake akaweka mfukoni. Alipofika pale mwanangu akamkusa kukuta pale kwa Jesus nini akajua akimkumbatia akijitoa nini mwanangu. Jesus si kama kawaida atapotea.
Atapotea.
Oa mwanangu anakuja kugeuka hivi mwanangu. Kashafuta ule mpunga anakuta Jesus anakula vitasa mwanangu. Hii akaona da mbona nimezingua mwanangu, umefanya mambo gani tena hapa? Yeye hakutarajia itakuwa vile, yeye alikuwa anajua anavuta mpunga afu kila mtu anajikataa afu baadaye anaambia wewe msizoee. Mimi si mtu niliwaonesha ule pale.
Ndio. Sionyesha, silimkumbatia.
Sasa mwanangu sasa nashangaa mwanangu Jesus kalambata, hajatulia mwanangu Jesus kalabanzi mwanangu da. Yule akaona sio kweli mwanangu, roho ikamuuma akaamsha.